Kiuno bwana. Shike na hapa. Asante.
Kwa hiyo nataka kuniambia unajisikia raha sana unapokuwa nakuchezea kiuno chako.
Umenivuruga.
Wow, kweli
Mm. Yes.
kiukweli nafurahia sana jinsi ambavyo unanipa vitu vyako.
Mm.
Lakini kipenzi, kuna swali moja nataka nikuulize.
Siulizi.
Hivi kati ya kunyonywa na kunyonya ni kitu gani ambacho kinakuburudisha zaidi mpaka unajikuta upo katika kilele cha mlima Kilimanjaro?
Ah, mi napenda kunyonya. Napenda kunyonywa. Lakini nikinyonywa nasisimka zaidi, kwa hiyo napenda sana kunyonywa. Naenda mbali, narudi, nahangaika, nachanganyikiwa.
Wacha we.
Mhm.
Unajua nini?
Mm.
Kwa hiyo nataka kuniambia wakati hapa nakufanyia vitu ulikuwa unajihisi kabisa upo kwenye dunia yako nyingine.
Wewe hukuniona wakati nahangaika na raha za duniani?
Umesafisha vizuri
Ndiyo, nimeisafisha vizuri.
na umefurahi.
Ndiyo, asante. Yaani wewe ni fundi sana, kitu ambacho sijakitegemea ndio nimekuja kukiona leo.
Kitu gani?
Katika maisha yangu sijawahi kufanyiwa hiki kitu ambacho umenifanyia wewe leo.
Ah, kwa unataka kuniambia katika idadi ya wanaume waliowahi kushiriki mapenzi na wewe hayupo hata mwanaume mmoja aliyethubutu kupiga deki?
Yeah, ndio maana nakwambia hivyo. Yaani hata mmoja hajawahi kunifanyia. Yaani wewe ndio wa kwanza.
Mm.
Mm.
Wow, asante sana. Bila shaka naenda kuwa sehemu ya historia kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Sawa, basi niseme tu kama umefurahi ni ndio jambo ambalo mimi nilikuwa nalitarajia. 'Cause mahusiano ni kubeti, ni betting kama betting nyingine tu. Unaweza ukafanya vitu vingi afu mtu simridhishe. Ndio maana sisi wanaume tunatumia njia nyingi kwenda kuwashawishi. Tunatoa pesa, tunazalisha maneno mengi mazuri mazuri kwa ajili ya
Ningeona wapi wakati mimi nilikuwa niko bize kuzama chumvini kwa ajili ya kutafuta madini yaliyojificha.
Bwana, lakini si nilikuwa kwenye dunia yako. Lakini usijisahau, ni mke wa mtu baba.
Mimi nalijua hilo, lakini nikwambie kitu, Waswahili wanasema cha mtu uliwa na mtu na chuma uliwa na kutu.
Mm. Mm. Ukija geto usisahau maziwa, kila mtu sumu.
Pengine labda nimejipanga, nimekuja na kopo la maziwa.
Eh, humu tu leo kwetu.
Basi.
tunapokuwa faragha kama hivi, tunafanya vitu vingi tofauti tofauti, ili mradi kufika katika ile hali yenye kufurahia tendo. So kama umefurahi na mimi nimefurahi, lakini tuweke akilini, sio kila mwanaume ana uwezo wa kuchukua sura yake na mdomo wake kupeleka kwenye utupu wa mwanamke kwa ajili ya kufanya kama ambavyo mimi nimefanya. Ni ujasiri. Tofauti na hivyo mtu hawezi, 'cause kuna mambo mengi sana na kila mtu anasema lake. Kwa hiyo hata mimi ikitokea nimevimba mdomo potelea mbali, nitavimba kwa ajili yako. Ah, basi sawa, mimi nafikiri ujiandae usepe.
Nijiandae tena kuondoka?
Yes, tumeshamalizana mimi na wewe.
Amna bana, mimi siwezi kuondoka, tuendelee.
Hapana.
My dear, nimeonja asali kwa ncha ya kisu. Kwa hiyo natamani kuila yote. Yaani kama mzinga wote niumiliki mimi.
Nilichokifanya ni kwa ajili ya kufurahisha tu, sio kwa ajili ya kunifanya mimi niwe mtumwa wa hicho kitu unachokitaka tena. Inatosha my dear.
Amna bana, twende. Twende tena.
Mume wangu, nikutakie maisha mema.
Naam.
Nakupenda sana chibaba wangu.
Wow. Asante sana. Nafurahi kusikia hivyo. Na mimi pia nakupenda sana mke wangu Koko. Muhimu tu ni kujitunza huko unakokwenda. Ila tu ukifika usisite kunijulisha.
Sawa, usijali kipenzi changu. Pia nimesahau kufua nguo zangu za ndani. Naomba unifulie kama hutojali.
Umeshaziandaa, umeziweka sehemu husika?
Ya, nimeziweka juu ya kitanda.
Basi usijali, hiyo ni sehemu ya wajibu wangu, nitaifanya hiyo kazi.
Sawa kipenzi.
Na basi poa, nikutakia safari njema, ukifika usisite kunijulisha.
Sawa, usijali kipenzi changu. Bye.
Bye.
Halo dear.
Halo kipenzi.
Mimi ndo nachukua bodaboda hapo nakuja huko ulipo.
Sawa, hakuna shida. Karibu sana kipenzi changu cha mwisho.
Sawa, ila hujaniambia panaitwaje?
Panaitwa Milano Guest House.
Chumba namba ngapi?
Nipo chumba namba 18.
Namba 18?
Ndiyo kipenzi.
Okay, sawa, nafika hapo sasa hivi kipenzi changu.
Huyu ndo diga la moyo wake umejaa makovu yasiyopona. Tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao. Digala, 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 digala.
Eh, kaka ni aje?
Poa kaka, kwema?
Ah, sio kwema.
Kivipi?
Shemeji yangu yuko wapi? Ambaye ni mke wako.
Shemeji yako bwana ametoka, ameenda kijijini kwao kidogo kuona wazazi.
Ameenda lini shemeji?
Ameondoka leo. Kuna nini kwani?
Nisikilize nikwambie kaka. Wanawake ni waongo sana katika hii dunia. Mke wako yupo gesti, tena yupo na mwanaume. Mimi ndio niliyempeleka. Kama utahitaji utaniambia na wewe nikupeleke.
Ndugu yangu usifanye hivyo. Usinichonganisha na mke wangu kwa maneno yako ambayo huna uhakika nayo. Nampenda sana mke wangu. Hello. Hello.
Yaani umeniwahi Digala. Nimefika tu hata kupumzika sijapumzika na kuniweka do. Kweli wewe ni noma.
Koko bwana, lazima nifanye hivyo kozi wewe ni mke wa mtu, na ndio maana nimetumia muda wangu vizuri. Au ulitaka ukifika tuanze kudelay na kupiga story wakati ulichokifuata hapa ni hicho tu?
Kwani hata wewe pia si una mke?
Yes. Alafu naomba nikuulize kitu, nijibu vizuri. Mume wako umemwagaje mpaka umepata nafasi ya kuja hapa?
Wewe acha tu. Alafu na wewe si una mke wako? Umemwagaje wewe mkeo?
Ujue nakupa kodi za sisi wanaume chache. Sisi wanaume ni watu fulani hivi majinias. Sisi ni waongo sana tunapohitaji mambo yetu, hasa kwenye mambo ya kingonongono haya. Waongo mno. Nimemwaga mke wangu kuwa naenda Zanzibar kikazi, na hapa ndo Zanzibar kwenyewe, tupo lodge tunafanya mambo yetu. Haya, wewe pia umemwagaje mume wako?
Digala bwana. Na mimi nimemwaga mume wangu, naenda nyumbani kwetu kijijini, kuna dharura.
Hii. Ndio umemwaga hivyo mume wako kwamba unaenda kuona wazazi kuna dharura? Haya, tuashumu ndio upo kijijini. Haya, hapa kijiji gani hichi? Hiyo wanawake ni waongo. Ah, nyie moto unawahusu. Moto unawahusu ajabu na kabisa je.
Ama kweli nyani haoni kundule.
Kivipi? Maana yake ni kwamba tunafanana matukio? Alafu kweli mimi nimeongopa na wewe umeogopa. Come baby, come. Come, sijatosheka.
Dede, wala sihitaji shari na wewe. Naomba uniambie ukweli. Hii chupi imechafuka na nini hapa katikati?
Bila shaka sasa hivi umesharidhika na tusumbuane tena.
Ndio nimeridhika, lakini ulichonifanyia mimi hata sijapenda.
Kivipi tena?
Yaani tumefanya tendo bila hata kuvua chupi.
Ah, wewe. Hiyo ni staili nyingine. Kila mtu anaonyesha ubunifu wake. Mapenzi ni ubunifu, alafu talanta, yaani kuna sanaa ndani yake. Mimi nilichokifanya sikutaka uvue chupi yote, nimegundua tu. Sasa shida iko wapi?
Shida ipo tena kubwa tu. Yaani hapa nilipo kwenyewe nimeshachafuka, yaani chupi imeshachafua. Sasa nitatokaje hapa mpaka nyumbani na sina chupi nyingine?
Ah, nenda nazo zitakupa kumbukumbu kwamba ulipotoka ulitoka kufanya nini, kwa sababu najua hazitaweza kuchuruzika. Au hata kama zichuruzika, si unazikinga kinga, wewe nenda hivyo hivyo, hamna shida.
Yaani tatizo chupi yangu imechafuka na sijaja na chupi nyingine. Bwana ningekuja na chupi nyingine ningevua ningevaa nyingine.
Unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingine vinaita kumbukumbu. Mimi nitakukumbuka wewe kwa kunipeleka chooni kwa mara ya kwanza, mimi na mdumu mwanamke chooni, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwekea alama kwenye maisha yako, kufanya mapenzi na wewe bila kuvua chupi, nikaigudua tu upande mmoja. So kila mmoja hapa ana cha kwake cha kumfanya mkumbuke.
Huo ukimya wako unamaanisha nini? Au unaniletea ukiburi sasa, si ndio?
Ila sizo, nimekwambia hiyo chupi imechafuka kwa wingi wa uteute wangu. Hasa wewe unafikiria imechafuka na nini jamani? Eh? Ah, mimi nimechoka kukuelezea. Maana kila nikikuelezea naona mwenzangu unielewi kabisa.
Sasa kama unaamini hii chupi imechafuka kwa uteute ni sawa. Kwa nini sasa nilivyotaka kufanya mapenzi na wewe ulikataa na ukaniambia umechoka? Umechoka na nini sasa? Wakati nijuavyo mimi, mwanamke akitokwa na uteute kwenye sehemu zake za siri, basi hapo anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kufanya mapenzi. Sasa kwa nini kwako yeye iko tofauti? We Dede, unaenda wapi sasa?
Kwetu, maana kila nikikuelezea naona kama unielewi.
Mume wangu huyo anapiga.
Usijali, we pokea tu. Mimi nitakuwa niko busy kwa ajili ya kupima oili ili na mimi nipate kitu cha kufanya.
Hebu tulia bana. Alo, mume wangu.
Yes, malkia wangu, habari za huko ulipo?
Ah, tunamshukuru Mungu kipenzi, salama kabisa. Wewe tu mkono wako mbona unanyegesha?
Wewe, huyo anayekusumbua hapo ni nani?
Oh, samahani mpenzi wangu, ni yule rafiki yangu Halima, si unamjua?
Ujue tayari nishaanza kufikiria kitu kibaya. Nilikuwa najua unanichiti ujue. Ah, mwambie huyo Halima asikunyegeshe bwana, maana mimi niko mbali.
Halima niache bwana.
Ukiwa na hamu ya kutaka kuridhishwa, anaweza kukutimizia haja zako.
Ah, hamna bana, hawezi.
Ah, basi mimi niko huku Zanzibar, naendelea na majukumu yangu, nimebanwa sana. Hawa watu ambao nimekutana nao kufanya hii kazi, kiukweli kabisa wananipeleka mbio sana, ni kazi zimekuwa ngumu. Alafu hali ya hewa Zanzibar na yenyewe sio njema sana, kuna kajoto joto hivi. Mke wangu, nitakupigia.
Huunganisha mioyo miwili,
Anayenipigia ni mume wangu, usiongee.
Hello, mke wangu, habari yako?
Naendelea vizuri tu Lazizi wangu.
Na wazazi umekuta wakiwa salama?
Ndiyo, wapo salama kipenzi.
Basi ni jambo la kushukuru. Vipi, naweza nikazungumza nao niwasalimie?
Sawa, ila sijawakuta, nimeambiwa wameelekea shambani. Wakirudi jioni utazungumza nao. Samahani mume wangu, simu yangu inaisha chaji, nitakupigia baadaye.
Oh, basi sawa. Sasa hakikisha basi simu yako ukishaweka chaji ikijaa, usisite kunijulisha nizungumze nao ili niwasalimie.
Kila moyo na
Masuala ya kuwa unaongea na mwanaume wako hapa siyataki.
Sawa kipenzi, lakini na wewe sitaki uwe unazungumza na mke wako.
Tunashindana.
Hapana.
Puuzia masuala ya mke wangu. Mimi nataka nijali mambo ya mume wako.
Basi sawa kipenzi, usinune.
Au tuendelee kufanya?
Hapana, tupumzike.
Sasa tupumzike vipi wakati umekuja hapa kufuata hilo jambo? Yaani tumekutana hapa guest kufanya nini?
Nimechoka, tupumzike bana.
Ah, umechoka wapi? Njoo.
Yani linanidatisha uno, nami nimezama kwenye ili uno, tingisha tena ilo uno. Yani uno, yani uno, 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 uno.
Asante Funguo, umenifanya nione vitu ambavyo sijavifikiria kabisa. Niweni radhi kwa kuingilia mahusiano yenu. Tafadhali mnisamehe, nimevuruga starehe yenu. Kaka, kuwa na amani. Naomba tutambuane. Mtambulishe huyu, mimi ni nani kwako?
Mume wangu, naomba unisamehe tafadhali.
Tufahamiane kwanza kwa majina, asije akaona hatendewi haki.
Wewe, huyu ni mume wangu.
Kaka, usiwe na wasiwasi, kama ambavyo amekutambulisha huyu, mimi ni mume halali wa yeye. Hapa ulipo ni nyumbani kwangu, naishi naye yeye.
Shemeji, hapa dada Kuku hajafika.
Sasa atakuwa ameelekea wapi? Kwa sababu yeye aliniaga kwamba anakuja kuwaona wazazi na akaniambia atakaa kwa siku kadhaa, na pia vile vile akanisisitiza akaniambia kuna shughuli ya kifamilia, na kama hajafika hapa ameelekea wapi?
Du, hii kale ya mwaka sasa, huku hajafika na hakuna mambo ya shughuli yoyote. Na hapa unaponiona natokea shamba, nimemwacha baba na mama na nimekuja kuwaandalia chakula. Sasa hizo taarifa za yeye kuja huku hatuna na wala hajafika.
Hii inasikitisha sana. Basi sawa shemeji, naomba kitu kimoja. Mimi naomba niondoke niwahi usafiri.
Lakini pia naomba wazazi wakija usiwaambie kama nilifika, kwa sababu naepuka kuwapa taharuki ambazo hazina msingi.
Sawa shemegi, akifika mimi nitakutumia ujumbe.
Basi sawa. Baki salama.
Sawa, karibu sana.
Sawa.
Nilimwaga kuwa naenda Zanzibar katika majukumu yangu. Nimekosea sana kurudi bila kumpa taarifa kwa sababu haya nisingeyaona. Ila kilichonifanya nirudi kwa haraka mke wangu, wakati tumezungumza na simu, nilisikia sauti ya jamaa. Nilipokuuliza ni ya nani, ukasema ya rafiki yako wa jinsia ya kike. Nilikubali matokeo. Ila nilipatwa na hamu ya kuja kumwona rafiki yako, because niliamini rafiki yako anaenda kufanya wewe na hamu ya kufanya tendo, maana ulisema anakutekenya tekenya. Ilinibidi nije nikuwahi mke wangu, ndio maana sikupa taarifa. Nisamehe sana. Hebu naomba funguo. Wewe au ni mwenyeji sana? Naomba nipe funguo zilizobaki za hapa ndani. Nipe funguo ya mlango wa uani, geti la uani.
Hello mume wangu kipenzi.
Ndio, Koku mke wangu.
Samahani Doto mume wangu, nitakupigia sasa hivi.
Taratibu basi, nipe nafasi ya kunisikiliza japo kidogo.
Sawa kipenzi changu. Ongea japo simu yenyewe haina chaji kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ukiona imekata ghafla hata usishangae.
Nahitaji kuongea na wazazi.
Ah, sawa. Ila hapa ameondoka ameenda kijiji cha pili kwenye ngoma, hivyo sikuwakuta.
Koku, wewe si uliniambia umewakuta na nitaongea nao baada ya simu yako kujaa chaji. Mbona sasa hivi unaniambia?
Simu inaisha chaji kipenzi changu, naomba nikupigie baadaye. Inazima.
Hizi funguo naondoka nazo zote ili niweze kuwaacha muendelee na starehe yenu hapa. Mke wangu, naheshimu sana furaha yako. Endelea kuburudika na jamaa. Naona huyu ndo mtu ambaye anaweza kukufikisha pale unapotaka. Tafunga mageti yote. Then najua nilikuachia stock ya chakula kingi sana. Utaitumia kwa kipindi ambacho mimi sitakuwepo hapo. Na kama kutakuwa na mahitaji yoyote unayoyataka, simu ite. Kaka, jilie vyako, acha kujilizaliza. Utajua kwa kunihifadhi kama ni ndani au hata hapa. Kaka, niwatakieni mahusiano mema.
Digala.
Wewe anaondoka.
Nitakupa mbao wewe.
Uliza tena ni mbao. Skola, umechanganyikiwa?
Achana na mimi. Wewe umechanganyikiwa kunizidi mimi wewe.
Mapenzi hayana mjuzi, moyoni hujisitiri. Huingia bila ruhusa, taratibu hujisitiri. Ukisema huwezi kupenda, ghafla unageuka. Ukiona tabasamu lake, moyo nautikisa.
Je, mbona toka umerudi kama hauko sawa?
Yes, ni kweli siko sawa.
Una shida gani?
Kabla sijakwambia shida iliyopo, inanishangaza sana, sijui kwa nini wanawake mna tabia hizo.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua, wakati nimetoka hapa nikafika na nyumbani, mke wangu anafahamu kwamba mimi nipo Zanzibar kikazi, lakini nilipofungua mlango nilimkuta akiwa na mwanaume, yaani wapo kati kati ya mahaba. Kiukweli imenighafirisha, nimekasirishwa mno.
Do, pole sana. Yaani sijui sisi wanawake tuna shida gani. Sisi ni wajinga sana. Kwa hiyo wewe kuondoka kidogo tu umeshaingiza mwanaume kweli?
Inashangaza. Simu yako inaita.
Huyo naye hata simpokelei. Muda wote anapiga yeye, iache iite mpaka akome. Ehe, endelea. Ulivyofumania ukafanyaje?
Mimi nilichokifanya baada ya kugundua wale ni wapenzi na wanapendana, ilibidi tu niwafungie. Lengo waendelee kufurahia hicho ambacho mimi nimekuta wanakifanya. Sidhani kama nitakuwa nimekosea.
Kazi wanayo. Yaani mimi naogopa sana kufumaniwa. Na sijui itakuwaje siku ikitokea jamani. Ee Mwenyezi Mungu, niepushie mimi na hayo mabalaa. Kipenzi, twende basi tukaoge.
Hmm?
Nikutoe na huo uchovu ulionao.
Habari yako?
Nzuri.
Samahani, unaweza ukanipa kitabu cha wageni? Kuna jina nataka niliangalie nijue yule mtu yuko chumba namba ngapi.
Hapana kaka, wala sio utaratibu wetu kumpa mtu kitabu na kutazama majina ya watu waliokuja hapa.
Asante.
Wewe vipi? Mbona unachukulia kwenye vyumba vya watu? Imekuwaje?
Samahani kaka, nisamehe mimi kwa kuingia kwenye chumba chako bila ridhaa yako.
I see. Hivi huoni kama umefanya kitu kibaya? Unachungulia kwenye vyumba vya watu. Ukikuta mtu amelala vibaya, na maanisha jinsia ya kike. Lakini pia kama haujakuta mwanamke, je, kama unakuta mali, laptop, simu, mtu akakwambia wewe umeiba ama una lengo la kuiba, kama anakuitia wizi wote unakufa. Usirudie tena, ni hatari sana katika huu mji wa Dar es Salaam. Kuwa makini.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Lakini naomba kujua umepata chumba namba ngapi? Nahitaji kuzungumza na wewe.
Huyu ndo diga la moyo wake umejaa makovu yasiyopona, tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine. Useless.
Kipenzi, ni wewe ulikuwa unaongea hapo mlangoni?
Yes. Mimi ndo nilikuwa naongea hapo nje.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna boya mmoja hivi nilikuwa naongea naye.
Boya?
Yes, nimemkuta akiwa anachungulia hapa. Unajua nimestuka. Mpaka nikawa najiuliza anakupiga chabo? Yaani kama uko mtupu hapa. Nimemlaumu sana. Sijui hata lengo lake kwa kweli.
Alikuwa anataka nini sasa? Au mwizi?
Sitaki kuchuma dhambi ya kudhani kwamba yeye ni mwizi na alivizia kutaka kuiba, ila sikupenda tabia yake. Ni kijana mmoja hivi, Ngosha Msukuma. Si unajua tena Wasukuma tabia zao, wamekuwa kama viburudisho kwa watu wengine. Yaani anaweza kufanya kitu ambacho ni cha hatari, wewe ukaogopa, afu yeye akachukulia kawaida tu. Wapogo hivyo. Simu yako inaita.
Wewe Nice, nimekwambia nitakupigia simu inazima chaji. Hebu subiri basi. Ah.
Kipenzi, ulikuwa unaongea na nani hivi kwa ukali?
Ni mume wangu.
Ah, kumbe huyo mshamba mshamba. Naomba nikupumbaze tafadhali. Hebu nenda kafungue mlango. Unao msikiliza anayegonga.
Sasa nimsikilize nani?
Huyo anayegonga, au hujasikia kama kuna mtu anagonga?
Sawa.
Kwa hiyo wewe Sizo, ulikuwa hunitumii nauli kwa lengo la kwenda kufanya mapenzi na mwanamke, si ndio?
Sio hivyo kipenzi changu, nilikuwa sijapata hela, ningekutumia.
Wewe binti,
Abe,
mahusiano yako wewe na huyu yameanza muda gani? Mwezi, miezi, miaka, mwaka?
Miezi.
Alikwambia kama mwanamke?
Hapana, hakuniambia. Aliniambia kuwa mke wake kashaachana naye na alimfumania, ndio maana akaja kwangu kupata faraja.
Kwa hiyo wewe upo naye kwa ajili ya kumfariji, si ndio? Kutokana na kuumizwa na mimi, maana mimi ndo mwanamke wake mwenyewe.
Nadhani hivyo.
Poa, niwatakieni siku njema.
My dear, tafadhali naomba usiondoke. Tafadhali naomba tuyamalize tu.
Haki ya Mungu, najuta mimi mzee. Sasa mbona mmeo amefunga milango yote na ameondoka na funguo? Lengo lake ni nini hasa?
Yaani mimi hata sijui.
Na vipi, hauna funguo zozote za emergency?
Sina funguo yoyote zaidi ya zile alizoondoka nazo.
Sasa unaweza ukajua ameenda wapi sasa?
Mimi sijui, amekuja ametukuta mimi na yeye humu ndani na ameondoka ametuacha humu ndani. Haya, mimi najuaje? Hayo maswali unayoniuliza mbona yananitia mashakani?
Skola. Yaani wewe kila kitu hujui, kila kitu hujui. Eh? Au nyinyi mlikuwa na mpango wenu wa kunileta mimi humu ndani ili baadaye mje mnizuru, si ndio? Maana haiwezekani wewe kila kitu unajifanya hujui. Sasa usipojua wewe nani unataka mwingine ajue?
Wewe usiniletee uchawi. Tena usiniletee uchizi. Wewe kumbe chizi. Kwanza unapata wapi huo ujasiri wa kuongea kwa sauti namna hiyo? Hivi kama yuko nje hapo dirishani anatusikiliza? Eh? Hivi wewe kwa akili zako mimi naweza nikachonga mchongo na mume wangu nije nijizalilishe hapa? Na baadaye utulie, mimi na wewe tukae hapo tujadiliane tujue tunafanyaje hili swala tunalitatuaje. Wewe unanibwatuza. Mimi nakutegemea wewe ndio mwanaume. Uwe wa kwanza kulitatua hili jambo. Unaweza kupita hata dirishani wewe, unashindwa kuruka hata kwenye fence. Eh? Haya, tunaweza tukatatuaje matatizo kwa kuendelea kubishana namna hii? Tatizo lolote linatatuliwa kwa kukaa na kuzungumza, sio kupiga makelele.
Yaani angalia tena anavyopandisha tena sauti. Eh? Yaani kile kibaba kimekuja humu ndani, kinaongea jicho liko kimejikausha, kina hata wasiwasi. Uona fikiri nini kinachokuja kutokea? Hivi unionei huruma mimi mtoto wa mwanamke mwenzio? Ah, nyinyi wanawake wauaji. Tena wewe hapo muuaji Skola.
Acha ubinafsi. Tena katika hili swala nitakumind vibaya, nitakubadilikia. Shenzi nini wewe, mshamba wewe.
Mimi napata mashaka.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Lengo la kuingia humu ndani ni kwa ajili ya kumtafuta mke wangu.
Kumtafuta mke wako?
Ndio.
Unamtafutaje mke wako kwenye nyumba ya wageni kama hii?
Niliambiwa yupo hapa.
Kama umeambiwa yuko hapa, yupo chumba gani na yupo na nani?
Sijui yuko chumba gani na yuko na nani sijui, lakini niliambiwa yupo hapa.
Ngosha, hivi unaweza kuniambia ilikuwaje mpaka mkeo unaanza kumtafuta katika nyumba za kufikia wageni kama hizi? Nini kilitokea?
Aliniaga kuwa anaenda kijijini kuona wazazi wake, lakini baadaye nikapata taarifa kwamba yupo hapa.
Samahani kidogo, naomba nipokee na simu niongee na huyu mtu ananipigia.
Sawa, haina shida.
Halo,
Usione nachelewa. Naja hapo sasa hivi chibaba wangu.
sawa, usio na wasiwasi kipenzi changu. Hemea kwa utulivu tu, mi niko hapa na yule rafiki yangu Ngosha, yule ambaye nilikwambia nipo naye hapa, tunapiga piga stori mbili tatu. Kwa hiyo kuwa na amani, mi utanikuta tu hapa, leo ni siku yetu. Lakini pia natamani sana uwahi ili uweze kuja kumwona huyu rafiki yangu Ngosha. Itapendeza sana kama utaonana naye.
Sawa, nitajitahidi kuwahi ili nije nimuone huyo rafiki yako Ngosha.
Hakuna shida, wahi sasa, ni muhimu sana nikukutanishe naye, mpige pige stori, jamaa anafurahisha sana japo anaonekana na mazonge mazonge yake. Basi poa, baadaye, take care.
Huni ni sehemu ya maisha yake, mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe anawatumia.
Vipi, kwema?
Kwema, vipi?
Wapi tena? Mbona umependeza sana hivyo?
Ndo kawaida yangu.
Vipi lakini? Ulirudi nyumbani kwako?
Mbona unaniuliza kama mtu ambaye unajua kwamba sikuwa nyumbani kwangu?
Nilikuwa nataka kufahamu.
Au unanifuatilia?
Kwani kuna ubaya mimi kufahamu shemeji kwamba ulirudi ama hujarudi?
Basi acha kunichunguza, maana ya kwangu yatakushinda. Fanya maisha yako.
Kwa hiyo mpaka sasa hujajua yupo chumba gani?
Huru ni sehemu ya maisha yake, mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe
Zungumza naye tu.
Halo.
anawatumia.
Eh kaka, wapi hiyo?
Nipo huku guest uliponielekeza kuja muda ule.
Katika mishe zangu nimekutana na mke wako ndugu yangu. Kumbe amesharudi nyumbani alafu unashindwa hata kuniambia kaka.
Hizo taarifa kwangu ni mpya na mimi sijui kama yupo huko, na uhakika umemwona?
Ndiyo nimemuona. Ila wewe endelea kunizingua tu ndugu yangu. Kuanzia sasa hivi sitaki unafiki tena.
Upo naye?
Nimeshaachana naye. Nahisi amesharudi kwako.
Halo? Halo?
Vipi kaka, Hiyo simu uliyopigiwa ni ya heri au ya shari?
Ni ya heri lakini pia ina shari. Natakiwa kurudi nilikotoka.
Yaani urudi Geita, Mwanza au Shinyanga?
Bro, sio huko kote unakotaja, ni hapa hapa Dar es Salaam. Asante kwa ukarimu wako. Tutaongea wakati mwingine.
Karibu sana. Japo shemeji yako alikuwa anatamani sana azungumze na wewe.
Hapana, nitaona naye wakati mwingine. Utamsalimia.
Kwa nini umenizuia? Na mpaka sasa hujasema chochote.
Tafadhali mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, lakini shida sio mimi, shida ni huyu binti.
Huyu binti amefanya nini? Acha kumuonea. Hakuja hapa kwa bahati mbaya. Ulimrubuni akarubunika, hivyo usimfanye kuwa mwenye makosa.
Basi sawa, tafadhali naomba unisamehe mimi, kipenzi changu cha mwisho, tafadhali nakuomba.
Wakati nakuja nimesikia malumbano yenu kuwa unamlaumu huyu binti, kwenye chupi yake kuna uchafu.
Ni kweli huyu mwanamke nimemuona amevua chupi yenye uchafu.
Huo uchafu umetokana na nini? Na yemba ya chupi tafadhali.
Kama ulimuona basi hayupo nyumbani.
Mimi ndio maana sina wazo la kuoa wala kuishi na mwanamke, maana inaumiza sana, na sisi bodaboda tutaungua moto tena ni wa jehanamu.
Kwa nini unasema hivyo?
Unaweza ukamchukua mwanamke ukampeleka gesti akaenda kukutana na mwanaume mwingine, na vile vile unaweza ukamchukua mwanaume wake ukampeleka gesti akaenda kukutana na mwanamke mwingine, na bado ukaficha siri zao. Na wao ukiwaona kila mmoja baada ya kutoka kwenye uovu wake wanajifanya wanapendana, lakini ni unafiki tu.
Ndugu yangu, usijali. Hii ndio dunia mzee. Siku njema.
Hamna noma ndugu yangu.
Hii chupi imechafuka wapi?
Imechafuka hapo katikati.
Ina uchafu gani?
Hiyo chupi ina manii ya mwanaume mwingine, sio mimi.
Sio wewe?
Ndiyo mpenzi wangu, sio mimi. Tafadhali naomba unielewe.
Ili nikusamee, naomba uchukue hii chupi uitie mdomoni wako, tena sehemu hii hii iliyochafuka na manii ya mwanaume mwenzio.
Naomba uchukue ivae ili uondoke nyumbani kwenu.
Yaani mimi sitamani hata kuondoka. Natamani kuendelea kukaa hapa hapa.
Kwa nini sasa? Ina maana hujamisi mume wako?
Nimisi wapi? Hapa yenyewe nikirudi nyumbani, hii hata ichapa wiki 3.
Wewe unawezaje kufanya hivyo ili hali yule ni mwanaume wako na unalala naye kitanda kimoja?
Najiblidisha tu, nabandika mipedi huko. Kila kigusa nakutana na pedi.
Kumbe ndo ujanja wenu. Leo nimejifunza kitu kupitia wewe. Haya, hebu niambie kitu kimoja hapo ambacho unakifanya ili mume wako asiweze kupata tendo kutoka kwako.
Yaani mwanamke yoyote asipotaka kushiriki tendo na mpenzi wake huwa anajiblidisha, anatia pedi Ili tu hasiguswe.
Kwa maana period.
Mm.
Oh, nyinyi ndo wale ambao mnaikaga matomato na rangi nyingine zinazofanania na nimekuelewa.
Kipenzi,
Yes.
naomba kanichukulie nguo yangu pale, maana siwezi kurudia kuvaa hiyo.
Ah, kwenye begi lako.
Yeah.
Sawa, hamna shida. Kiukweli sijapenda kabisa kabisa.
Ndugu yangu, naomba unisamehe sana. Nafahamu kwamba hili ni kosa la pili na kukosea. Tafadhali naomba unisamehe mimi.
Sawa, mimi nakusamehe, ila kwa nini umeingia ndani vile bila kubisha hodi?
Unajua nilifahamu kwamba uko peke yako kama nilivyokukuta muda ule.
Ah, ndugu yangu, wewe si nilikwambia kwamba niko na mwanamke humu ndani, na nilikwambia muda ule ametoka, alienda kuchukua chakula, na nikakuahidi kuwa akirudi utaonana naye uzungumze naye, naye pia akawa na hamu ya kuonana na wewe, kwa sababu nilimwambia niko na rafiki yangu Ngosha. Sasa inakuwaje unafanya vitu vya kijinga kama vile? Hajapenda, anahisi kama umemuona akiwa mtupu, ile hali umemuona akiwa anavaa.
Ndugu yangu, kama hutojali naweza nikamuona nikamwomba samahani.
Hakuna shida, naomba nikazungumze naye kwanza, kwa sababu hili tukio limemfanya asiwe sawa. Naomba nikazungumze naye, akiwa sawa nitamleta hapa, utazungumza naye, utaonana naye shemeji yako. Nafikiri wote mtakuwa katika hali ya kawaida.
Haina shida ndugu yangu.
Usiondoke, subiri hapa.
Haina shida.
Kwani we kaka, una shida nani humu ndani? Maana kiukweli alinipa mashaka. Na hii ni sehemu ya biashara, sitaka mwingiliano wa watu wasenda na biashara yetu
Kwani nyie hapa mnafanya biashara gani?
ya kuuza vyumba kwa ajili ya mapumziko ya muda mfupi na muda mrefu.
Oh, sorry. Yes, habari yako?
Ulienda wapi?
Nilienda kuzungumza na rafiki yangu yule niliyokuambia Ngosha.
Wakati nataka kuvaa, nilihisi kama kuna mtu ameingia ghafla na wewe ukamtoa. Ni nani?
Ni yeye huyo huyo Ngosha.
Ah, basi kamwite aje nimsalimie.
Sawa, hakuna shida.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Sorry, yawezekana ikawa vitu vingine ni surprise kwako. Ah, yule jamaa ameenda wapi?
Ametoka sasa hivi hapa.
Ametoka sasa hivi kwenda wapi? Ah, unajua yule mtu ni Mswahili sana. Tulikubaliana nisubiri hapa. Sasa inakuwaje anaondoka? Hayupo, sijamuona.
Ina maana ameteka kabisa.
Itakuwa hivyo.
Babe, turudi ndani basi. Haiwezekani mtu akawa na chumba hapa halafu akawa anahangaika. Huenda alimfuata mpenzi wake akumwona ndio maana akaondoka. Twenzetu ndani basi.
Sawa. Samahani kwa usumbufu.
Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe anawatumia.
Karibu sana shemeji. Lakini mbona umekuja ghafla bila taarifa za awali?
Simu yangu ilizima chaji. Nilipofika tu hapa mjini niliazima chaji na ndo nikakupigia. Hapa ilipo simu yenyewe pia imezima.
Vipi lakini ulikotoka kwema?
Kwema, dada yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Pili, kama kijijini ulikotoka hayupo, mi siwezi kujua atakuwa wapi.
Kwa hiyo unataka kuniambia tangia alipokuja kijijini kumuulizia hadi sasa hajarudi?
Ndio.
Sasa atakuwa ameenda wapi jamani?
Kwa hapo sasa shemeji yangu mi sijui, ila naamini atapatikana tu.
Insha Allah Mungu atalifanyia wepesi. Na ndio maana hata ulipokuja kule kijijini kumuulizia nilifikisha taarifa hizi kwa wazazi, na ndo wakaniambia nije huku ili kumuulizia kuwa amepatikana au la.
Basi sawa, karibu sana. Umefika hapa, mi sijapika, lakini usijali, naomba nikakuchukulia chakula.
Sawa shemeji, asante.
Da, kuwa na amani eh?
Da, yani we mwanamke ni katili sana.
Kivipi?
Simpigie mmeo atuletee funguo ili mimi niweze kutoka humu ndani. Sema kweli nimeshachoka kabisa kukaa humu ndani.
Sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Simu hiyo inaita. Vipi? Anayepiga ni mume wako?
Ndio mume wangu anapiga.
Basi fanya haraka basi mpokelee, eh? Tena ukimpokelea jibebishe, ongea sauti ya mahaba. Wanaume sisi tunahitaji sauti za kubembelezwa, tunahitaji kunyenyekewa. Yule atakuelewa na ataweza kutuletea funguo mimi niweze kutoka humu. Nimeshapachoka kiukweli mimi kukaa humu ndani.
Halo mume wangu. Shikamoo.
Marahaba mke wangu, upo sawa?
Sijui yeye, ila kwa upande wangu mimi niko sawa, japo
Japo nini, mimi nimekupigia ili kuweza kujua kwamba hapo nyumbani kuna mafuta yote ya vilainishi.
mafuta ya vilainishi?
Ndiyo mke wangu, mafuta ya vilainishi.
Hapana, mimi sina. Sidhani kama humu ndani kuna mafuta yoyote ya vilainishi. Japo chumbani kuna losheni zangu tu na jikoni kuna mafuta ya kupikia. Sijui kama yatakufaa.
Hayo mafuta yako ya kupikia achana nayo kwanza. Nitaleta mafuta mengi ya vilainishi. Kama nitakosa mafuta ya vilainishi, basi hata hayo ya kupikia yanaweza kusaidia pia.
Sasa kwa nini uyalete hayo mafuta yote mengi hivyo ya kivilainishi?
Nisikilize mke wangu, hilo swali sidhani kama ni la msingi kwa sasa hivi. Huyo jamaa wako kama yuko hapo, mpe simu nimsalimie kidogo. Nimemkumbuka ndugu yangu.
We kata, mimi siongei naye. We Skola, we Skola wewe. Mafuta kwani humu mnakaanga samaki?
Wewe umeona kuna meza samaki hapo nje?
Au nyinyi mna kiwanda cha vyuma mnalainisha vyuma kusema kwamba mnatafuta mafuta ya kulainisha vyuma?
Umeshawahi kuona hata siku moja tunachomea magrili hapo?
Mungu we. Sasa mimi umri huu kweli watu wanaanza kunipigia hesabu za mafuta. Mimi sijawahi kufanya hivi vitu vya mafuta.
Kaza wewe mtoto wa kiume wewe. Kwani hata kikwanza mume wangu kuna shida gani? Wewe mbona umenila mimi mke wake? Wewe mpuuzi nini?
Mungu wa Yakobo, Musa na Yohana, naomba uniokoe mimi. Najuta mimi kutembea na mke wa mtu. Mungu, shusha miujiza basi. Hata nyumba ibomoke mimi nitoke. Basi Mungu, kama unaweza basi nigeuza hata mende. Mimi nigeuza hata mende basi nikajificha chooni. Skola.
Atakuja na mafuta kweli?
Digala, kwa sasa nipo serious. Yaani hapa siondoki tena. Siwezi kwenda popote. Nilimwaga mume wangu kwa ajili yako. Sasa kama umetosheka, unaweza ukaenda na ukaenda kuendelea na maisha yako. Mimi nitabaki hapo hapo. Na hata kama hela ya chumba ikiisha, mimi nitalipia.
Sijui nitakuwa mjinga wa kiasi gani ikiwa kama mimi ni muuza supu alafu mbuzi kafia jirani yangu, nalazimika kumchinja tu ili niandae supu na niuze nipate kile ninachokitaka.
Basi mchinje ili umnywe supu.
Sawa, nikwambie tu hapa sitaondoka mpaka ili jengo litubomokee. Kwani wewe uchokagi?
Digala, ngoja nikupe kodi sasa. Ukiona mwanamke anachoka kufanya tendo na mpenzi wake, yaani analalamika kuwa nimechoka, sijisikii, yaani kila kitu kwake yeye ni kibaya, popote unapomshika hashikiki. Huyo mwanamke hujua hakupendi na wala hana hisia na wewe. Lakini kwa mwanamke anayekupenda na mwenye hisia na wewe, huwa hachoki kwenye tendo.
Nataka nikuulize kitu kizuri na unijibu kutoka moyoni. Hivi tunapokuwa katika tendo la mapenzi, ni kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha sana?
Kwanza unavyoniandaa kwa kutumia mikono yako milaini kupapasa sehemu zangu za siri, pia lipsi zako za kulomansia na mabaki ya ndevu zako yanavyopita shingoni mwangu hunisisimua sana mwili wangu. Na hapo sasa bado hujakutanisha hiyo dudu yako kwenye huo ulisi wangu wa bibi, navurugwa, naanza kuongea lugha zisizoeleweka.
Wow. Kumbe zile lugha mnazoongeaga za oh shit baby, si hapo hapo, si nini, zinakuwa hazieleweki.
Hiyo ya oh shit, ah sijui zinaeleweka, ila kuna ile ya olololo, onyonyonyo, unyunyunya, yoyoyoyo, yaani hazieleweki. Na hapo ndo najikuta nachanganyikiwa, napandisha macho, nazungusha, oya, navurugwa hapo macho na
Ni macho yanageuka kama kichwa cha mbuzi ambacho kimechinjwa. Naelewa, nakuelewa.
Binti, gharama ya chumba hapa shilingi ngapi?
Ni 15,000.
Unaweza kunipunguzia? Maana nataka nikae muda mrefu, kuanzia siku 5 na kuendelea.
Hapana, hiyo haiwezekani. Halafu hii ni biashara, bosi akipanga ndo amepanga.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Halo, nani?
Mimi Pili,
Pili gani na wa wapi?
mdogo wako.
Oh, vipi kwema huko nyumbani?
Kwema dada, japo mimi niko hapa hapa Dar es Salaam.
Upo Dar es Salaam? Upo wapi? Na umekuja lini?
Nimekuja leo japo sijakukuta.
Wewe, uko wapi?
Niko hapa nyumbani kwako. Nilikuwa na shemeji yangu ila ameshatoka.
Ameenda wapi?
Ameenda kunichukulia chakula. Kwani wewe uko wapi dada? Maana mimi nimekuja kutaka kujua umepatikana au la.
Kwa sababu mumeo alikuja kukuulizia kule kijijini na hakukukuta. Alinikuta mimi na mimi nikamjibu kuwa haujafika.
Kumbe alikuja kijijini?
Ndiyo, ila haujajibu swali langu. Wewe uko wapi?
Subiri, nakupigia sasa hivi.
Vipi kipenzi, mbona kama haupo sawa?
Sipo sawa kwa sababu mdogo wangu yuko hapa mjini.
Yupo hapa mjini kutokea wapi?
Ametokea kijijini kwetu nilipotakiwa kwenda baada ya kumwaga mume wangu.
Kwani kwa hapa mjini amefikia wapi kwa sasa?
Yupo nyumbani kwangu.
My dear, sasa unataharuki vipi ikiwa mdogo wako amefikia nyumbani kwako? Kwani kuna shida gani?
Shida ipo tena kubwa tu.
Ipi hiyo?
Kumbe yule boya wangu kipindi ambacho mimi nimemwaga naenda kijijini, na yeye kumbe alinifuatilia nyuma akaja kule kijijini.
Sasa huyo boya wako alienda kijijini kufanya nini?
Sijajua mwenyewe, huenda hakuwa na uhakika, kwa hiyo alienda kule kuchunguza kama nimefika au la. Sijui hata nia yake ni nini.
Sasa kwa nini yeye atoke hapa na kwenda kijijini kwa lengo la kuthibitisha kama umefika au la? Au itakuwa kuna mtu yoyote anafahamu mpango wako?
Hata sijui. Na kama kuna mtu amemjulisha, huyo mtu atakuwa ni nani?
Kwa kweli mimi sijui, ila nikuombe tu, hilo jambo sio la kuweka akilini kwa sasa. Hebu niambie, baada ya yote umewaza nini kwa sasa?
Nahisi kuchanganyikiwa tu hapa.
Wala usichanganyikiwe, maana hakuna binadamu aliyeweza kupata majibu sahihi na utatuzi ulio mwema katika kuchanganyikiwa. Mimi nina wazo, na wazo lenyewe liko hivi: wewe kuanzia sasa hivi ujiandae ili uweze kwenda kijijini. Kufanya hivyo kunaweza kuwasuta watu wote wenye hisia potofu na wewe.
Kweli eh?
Yes.
Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao. Digala, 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 digala. Oh. Digala, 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 digala. Ah. Digala, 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 digala. Oh.
Alo dada, nimeshamtoroka shemeji na nipo nje.
Usimwambie mume wangu kama nimekupigia au yupo hapa?
Sipo naye, nimeshakwambia dada, mimi nipo nje.
Sawa. Sasa nakutumia ujumbe wa maelezo ili uje hapa nilipo tuweze kuondoka wote kijijini.
Sawa dada.
Ila usimwambie mume wangu tafadhali, nakuomba.
Niamini, siwezi kumwambia yeye, na hapa nilipo nimeshatoka nje. Nipe hayo maelekezo.
Sawa, nakutumia ujumbe. Si una akiba ya hela yoyote hapo?
Ndiyo, ninayo.
Vizuri. Nitakuelekeza kwa SMS ili uchukue boda uje hapa nilipo.
Tuma haraka maelekezo dada. Haya, simu yangu inazima chaji.
Hivi umemwona mke wako?
Hapana, sijamuona.
Mimi nimekutana naye hapo nje sasa hivi.
Hebu usinitanie.
Vipi kaka Digala?
Hivi huyu jamaa wangu Ngosha alipita hapa?
Alipita ila katoka.
Sawa, sasa iko hivi. Akija hapa,
Dada samahani, kule chumbani kwako hamna sabuni.
Sawa, nimekusikia. Pia samahani kwa usumbufu, nitakuletea.
Aya, sawa.
Sorry. Akija hapa asiingie ndani bila kunipa taarifa. Au akwambie wewe uje uniite ndani.
Sawa? Samahani, samahani sana.
Unasemaje?
Kwanza nipunguzie makasiriko yako. Kiukweli kabisa we ni mwanamke mzuri, so beautiful my dear. Naomba urudishe tabasamu lako ili niweze kuona uzuri wako uliojificha ndani ya chuki ulionayo. Yes, nimeuona uzuri wako. Tena tabasamu lako limenifanya sasa nione na mwanya wako.
Acha masiara yako mister.
Wow. Ah, sorry, kumbe unaniita mister kwa sababu hatujatambuana kwa majina. Samahani sana. Naitwa Digala. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Aika, binti motomoto.
Wow, nice name, binti motomoto. Karibu sana kwenye kasri letu, guest yetu ya kujidai. Nipo room namba 18.
Unaonekana ni mzoefu kwenye maeneo haya.
Yes, nina muda kidogo hapa na sidhani kama naweza kuondoka kwa kipindi hichi.
Kwa nini unaishi hapa? Huna kwako au kwenu?
Ninapo kwangu, lakini maisha ya kimahusiano yamenisukuma kutoka huko kwangu mpaka kufika hapa kwenye nyumba ya wageni.
Du, ila hii dunia kila mmoja analia na lake.
Unamaanisha nini?
Nipo room namba 11. Karibu kwa maongezi ya kupeana faraja, maana unaonekana una mengi sana ya kuongea.
Sawa, hakuna shida, nitakaribia.
Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao.
Dada samahani.
Bila samani, karibu.
Asante. Kuna mtu nimemfuata hapa, kanielekeza nije nikutane naye hapa. Ila sasa simu yangu imezima chaji, naomba uniazime ya kwako ili niweze kuwasiliana naye.
Umesema simu yako imeisha chaji. Vipi, hiyo namba ya huyo mtu unayo kichwani au?
Ndiyo ninayo, nimeikariri. 06 50 68 68 28 mwisho.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mbona haipatikani?
Haipatikani?
Ndiyo, haipatikani.
So kila anayekuja kupanga hapa guest ni malaya. Wengine tumekuja kurefresh to mind, sawa?
Nakuelewa vizuri dada.
Kwani wewe upo hapa guest kwa ajili ya malaya?
Nipo hapo kwa ajili ya rafiki yangu, na pia sababu iliyonisababisha mimi niwepo hapa nyingine, niliambiwa kwamba mke wangu yupo hapa na yuko na mwanaume mwingine.
Huyo mkeo ulimkuta na wewe mwanaume?
Hapana, sijampata.
Kwa hiyo mpaka sasa yupo humu ndani?
Hayupo, alishaondoka bila mimi kujua.
Mbona kama story yako sielewi? Yaani umeambiwa mwanamke wako yupo humu ndani na mwanaume mwingine. Then wewe umekuja alafu hujamuona. Kwa hiyo mtu akwambia yupo room namba ngapi?
Hakuniambia na pia sikujua yuko room namba ngapi.
Sasa mjue kama ameondoka humu, ikiwa haujui yupo room namba ngapi.
Alinipigia simu wakati yupo kijijini kwao.
Wewe utakuwa umekuja kwenye drama za watu, sio bure. Na rafiki yako yupo room namba ngapi?
Yeye yupo room namba 18.
Je, rafiki yako anajua mkasa wako?
Sorry sister. Naomba nikuulize tu, kwani wewe upo room namba ngapi ili nikipata muda nije tuongee?
Room namba 11.
Na nitakuwa free kuja kuongea na wewe.
Karibu.
Binti, kwa hiyo umeingia humu ndani kwa lengo la kumtafuta mwanamke mwenzio?
Ndiyo kaka.
Samahani, usiniite kaka, niite Digala. Sawa binti?
Ulinipa taarifa kuhusiana na simu yako kuwa imeisha chaji, na ndio maana umeshindwa kuwasiliana na mwenyeji wako alikuelekeza ufike hapa. Tafadhali, kama hutojali, naomba nikuwekee kwenye chaji pale.
Kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao. Digala, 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 digala. Oh. Digala, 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 digala. Ah.
Yaani simu yangu inaita alafu niambie. Hello? Niambie mtoto mzuri.
Mume wangu, tangu umenifumania, yani umekuwa na mahaba mazito na mimi, yani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kukuelewa.
Kwa hiyo ulitaka nikujengee chuki mrembo wangu?
Hapana mume wangu, ila tu mimi naomba kujua unawaza nini kuhusu mimi mke wako.
Nisikilize Skola. Mimi sina ninachokiwaza zaidi ya kukuacha hivyo ulivyo, uishi na mtu unampenda.
Mi sijui kama nampenda huyu mtu bwana, ila
Ila nini kipenzi? Na kwa nini usimpende wakati huyo mtu nimekuta uko naye na unafanya naye ambayo mimi nimeyaona? Unataka kuniambia nini? Au baada ya fumanizi ulitaka niwafanye nini? Katika haya maisha upendo umegawanyika katika nyanja nyingi tofauti tofauti. Mimi nilichokifanya nimekuachia uhuru uwe na huyo unayempenda. Sasa usichokielewa hapo ni nini?
tufanye sawa, lakini kiukweli kabisa adhabu ulionipa mume wangu inaniumiza, yaani inaniumiza moyo, mwili wangu, akili, hisia, kila kitu.
Nadhani malalamiko yako kwa sasa hayana msingi kwa lolote, ila jambo la msingi ni kwamba kama utaishiwa chakula ama kitu chochote cha kuendesha maisha ya hapo, tafadhali nijulishe niweze kukuletea mahitaji hayo.
Kwani uko wapi Digala?
Mimi kwa sasa maisha yangu yapo guest. Alafu samani, kuna mtu ananipigia naomba kuongea naye. Kata simu.
Digala?
Halo kipenzi changu cha mwisho.
Alo mabuba wangu, shikamoo.
Marahaba kipenzi, unaendeleaje?
Aisee, huko nilipo kwema kabisa, sijui huko uliko wewe.
Huku kwema, ila nipo kama vile ulivyoniacha. Nipo ngangari.
Sawa, nilikuwa nakuambia kuwa hicho chumba usikiachie, yaani nikirudi nikukute hapo hapo, maana bado nahitaji huduma yako
Aha, kwa nini unarudi lini?
muda wote kuanzia sasa. Namsubiri tu ndugu yangu aje huku na mimi nirudi huko ulipo.
Na huyo mdogo wako unamsubiria huko ulipo, yeye yuko wapi?
Ni yule niliyokuambia alikuja kwa lengo la kunifuata mimi. Mimi nikampigia simu tukutane hapo gesti kwa lengo la kuondoka wote kijijini, lakini baada ya muda akawa hapatikani. Mimi nikahisi amejiongeza, labda amekuja huku kijijini, ila nimefika sijamkuta.
Okay, basi sawa, kuna shida. Mtoto mzuri.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Njaa inaniuma vizuri tu.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyaje?
He? Hili nalo kaa zuzu. Yaani unaniuliza tunafanyeje wakati mimi mwanamke? Natakiwa mimi ndo nikuulize wewe tunafanyeje? Yaani kuna muda anakuwa na mashaka sana na ulijali wako.
Kivipi sasa? Wakati huwa anakufanyaga vizuri tu na una enjoy.
Yaani unanichekesha sana. Hivi aliyekwambia kufanya mapenzi ndio ulijali ni nani? Sikiza nikwambie, ulijali sio kulisimamisha tu ile dudu lako. Ulijali ni kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kama tulivyo hapa, tafuta njia jinsi gani tunaweza kutoka humu ndani ili tuwe huru. Huo ndio ulijali kamili. Au unaona raha mimi nikiwepo humu ndani kugaragara tu kwenye hiki kitanda huku na kubinulia vitabu vyangu?
Sasa kama unaona kunisex mimi ndio urijali na itakupa akili ya kufungua mlango, basi njoo uingize hilo dudu lako ili mradi upate akili ya kufungua huo mlango.
Samahani, naomba unaongea na mimi mara moja.
Hello.
Hello?
Tafadhali naomba unisikilize kidogo mpenzi wangu.
Nitakukatia simu sasa hivi mjinga wewe. Unapata wapi ujasiri wa kwenda mimi mpenzi wako ukiwa upo na mpenzi mwingine hapo?
Lakini si nilishakwambia kwamba mimi huyu sio mtu wangu. Nielewe basi mke wangu, tafadhali naomba tuyamalize haya mambo.
Hivyo mjinga eh? Kama mimi sio mpenzi wako, nipo hapa ndani kama shangazi yako, bibi yako au dada yako. Sikiza nikwambie, mwambie wewe malaya yako, mimi ndio mwanamke wa ndoto zako. Nakupenda, unanipenda. Na mwambie kabisa hatuwezi kuachana kamwe. Mimi ndio mwanamke bora kwako. Na sio wewe uliniambia kuwa wewe mwanamke hawezi kufanya mapenzi, ipo kitandani kama gogo. Sio wewe. Sikia nikwambie, mwambie wewe mwanamke wako. Mwanamke sio kujichanua tu kitandani. Lazima uwe mtundu na uweze kushika maiki uimbe. Na si uliniambia kuwa hakuna mwanamke wako yoyote aliyeweza kushika maiki yako na kuweza kuimba. Ni mimi tu peke yake. Eh? Na ukanisifia sana kuwa naweza kushika maiki na kuimba. Alafu sasa hivi unaongea na wewe malaya yako eti unaniambia eti mimi sio mpenzi wako. He? Hivi hata wewe inakuingia akilini kweli? Kwa hiyo nakujaga humu ndani kufuataga nini? Eh? Yaani wewe ni chizi kabisa. Si nilikupa mapenzi na ukapagawa kabisa, eh? Yaani na ukanipa hadi zawadi ya chupi. Au umesahau? Ngoja nikuvulie sasa hiyo chupi uione. Na hisi umesahau nikukumbushe.
Pumbavu mkubwa, hebu usinisumbue, kata simu.
Pole sana Aika. Inavyoonekana huyu binti anaongea sana.
Pole yako haina maana yoyote kwangu, maana haipunguzi chochote kile.
Ni kweli, lakini samahani Aika. Inavyoonekana umemfumania mpenzi wako na ndio maana upo hapa,
Hilo ni jibu, uliza swali.
na bila shaka umefungia mlango.
Pia hilo ni jibu, uliza swali jingine.
Kiukweli kila nikifikiria, sijawahi kufanyiwa michezo ya Sodoma na Gomora. Yaani kila nikijifikiria najiona mwenye hatia. Yaani natamani hata ningekuwa na sumu ninywe nife, nitoke kabisa katika uso wa dunia. Kiukweli najuta mimi.
Waswahili husema aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Sasa wewe endelea kuwaza ujinga madevu, kitakulamba.
Kwa hiyo unataka kuniambia likitokea hili ambalo naliwaza, wewe utafurahia kwa sababu utakuwa umepanga hujuma wewe na mume wako kunifanyia hili jambo?
Shida yako wewe ni mbinafsi sana, yaani unajiangalia wewe. Unadhani katika hili kosa tulilofanya mimi na wewe, unahisi mimi nitalipia kiasi gani eh? Itanigharimu kiasi gani ili kufuta haya makosa?
Yaani kwako mimi sioni ni shida yoyote. Yaani wewe vyovyote tu kwako ni sawa tu, kwa sababu hata ikitokea umepigwa, ukinyanyaswa, vyovyote vile utakavyofanya, mi naona ni sawa tu na stahili.
Kumbe wewe fezuli, baradhuli, unatahaya. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye manamba mbele kwako unaona sawa tu. Starehe unapata wewe, maumivu nipate mimi, wewe raha unaiona wewe, au sio?
Sasa kuna shida gani kama utaingiliwa kinyume na maumbile? Si michezo yenu tu mshazoea nyinyi watoto wa 2000 eh? Tena wenyewe siku hizi mna michezo yenu, mnapokuwa kwenye mapenzi mnaihamisha wenyewe, mnaitoa kaskazini mnaipeleka kusini bila hata kushurutishwa. Sasa wewe kama utaingiliwa kinyume na maumbile kutakuwa na kosa gani?
Nyo. Mimi huo mchezo sijawahi kufanya na siwezi kufanya. Labda nifanye baada ya tukio hili kutokea.
Hapo naanza kukuelewa. Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba wewe uko tayari kama mmeo atasema ni kuingilie kinyume na maumbile ili ulipie makosa yako, utakubali?
Ehe, mi kwangu sawa tu. Maana hii ni kama ajali kazini tu, mchawi kilainishi baba. Nasusa tu.
Mungu wangu, yani hapa kumbe niko peke yangu. Yani wewe utakuwa tayari kabisa watu wapite. Wewe itakuwa sio bure, wewe ushafanya.
Sio watu, ni mume wangu. Zingatia mume wangu.
Sasa ndo mpe kwa mparange mmeo.
Kaka, hujajua kwa hapa kutokodi chumba. Unanipa mashaka makubwa sana.
Kwani una hofu na mimi kwamba ni mwizi?
Sijasema hivyo. Unaweza kuniambia kuwa unafuata nini hapa? Maana kazi yako wewe ni kuja na kuanza kuchunguza chunguza kwenye nyumba vya wateja. Hebu niambie, huwa una shida gani?
Usijali, shida yangu imeshaisha.
Sasa umefuata nini? We dada, mbona unaondoka?
Mbona umetoka huko mkuku mkuku, alafu hujarudi na vinywaji? Kimetokea nini?
Kuna mtu nimemuona na sitaki ajue kama niko hapa.
Na umesahau kama uliniambia mimi kwamba wewe huna mpenzi, huna mume, huna hawala, upo wewe kama wewe.
Ni kweli, na wewe ndo wa kwanza kuniingilia.
Huyo mtu ni nani?
Ni mume wa dada yangu, amekuja hapa.
Aha. Yule shemeji yako ambao ulikuwa unamzungumzia muda fulani, amekuona?
Hapana, sina uhakika kama ameniona.
Sasa kama una uhakika kama amekuona, kwa nini unajijengea hofu hivyo? Ona unavyohema hema.
Nimeondoka nyumbani kwake bila kumuaga.